Baada ya kunicheki wakagundua tena moyo wangu umetanuka na umejaa sana maji. Wakanirudia kipimo kingine, wakagundua kuwa kuna valve zimefunga, hazisukumi yake sasa zinafunga na kufunguka kusukuma damu, si kupeleka kwenye nani, kwenye moyo kutoka kwenye mirija. Na kuna mirija ilikuwa imesinyaa, mirija sijui ni mishipa. Wakasema ili kuokoa maisha yake anatakiwa afanyiwe operation mbili. Operation ya kwanza ilitakiwa izibuliwe ile mirija na valve zilizoziba, ambaye gharama yake ilikuwa ni milioni 8. Na operation ya pili itakiwa nifumuliwe kifua, kwa sababu ilifikia hatua moyo wangu ulikuwa unafeli kufanya kazi. Kwa hiyo akasema ni lazima tumweke mashine ya kuweza kusukuma moyo, yaani seme kama moyo wa bandia. Huo ukiwa mwezi wa 4 tayari hapo madaktari wanaendelea kuhangaika. Baada ya hapo mume wangu mchungaji Mkangala hakuafiki lile. Yeye mume wangu ni mtu wa imani sana. Alitamka neno moja, akawaambia madaktari bingwa moyo. Akawaambia ninamwamini Mungu niliye naye atafanya pasipo na hiyo operation. Bwana Yesu asifiwe sana. Madaktari walikataa. Wakasema kama unaafiki kwamba mke wako atapona pasipo operation, tunaomba udhihirishe kwa kusaini. Kwa hiyo kulikuwa na mvutano mkubwa. Siwezi kuelezea zaidi ya mwenyewe anaweza akaeleza kama alisaini, maana mimi nilikuwa na wakati mgumu sana. Baadaye nakumbuka daktari bingwa pale alisimama kwa paniki akamwambia, mtumishi, naona umemchoka mkeo, lakini kwa hali aliyokuwa naye hataweza kuvuka siku 5. Nakupa siku 5 mke wako marehemu. Akasema kwa jina la Yesu ninaamini mke wangu ni mzima na ataendelea kuishi. Kwa hiyo ilibidi atumie mamlaka na kukemea na kukataa ile hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo wale madaktari hawakulizia wala kukubaliana naye. Jopo lile madaktari wakashauriana, na mmoja wa madaktari ni ndugu yangu, kaka yangu, mtoto wa baba mkubwa. Baada ya mashauriano wakasema ni lazima huyu mtu afanyiwe operation, na tunavyosema anatakiwa aingizwe odini. Baba akasema hapana, kama ni hivyo mnipe wiki moja. Sasa akagundua kwamba ni hofu. Ashukuriwe Mungu, sijui kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu au nini. Kipindi hicho niliwahi kuwa na bima ya afya iliisha. Kwa hiyo itakiwa atoe keshi. Akamwambia mimi sasa hivi hela ya keshi sina, ila mnipe wiki moja nikiwa naendelea kumuomba Mungu wangu, kama atanipa kibali na kunipatia hiyo pesa nitamleta afanyie operation. Lakini mimi ninaamini kwamba mke wangu ni mzima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hapo tukarudi tukawashirikisha watumishi wa Mungu. Mchungaji Beti alikuwepo na mama yangu hapa alikuwepo, mama mchungaji. Tukiwa katika hali ile na bado inatakiwa nifanyie operation baada ya wiki moja, ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 5 ndio nilipangiwa siku ya operation ya kwanza. Ya pili manake sijajua kwamba wangenifanyia hapa Benjamin Mkapa au ningepelekwa nje. Sababu wale madaktari nakumbuka walisema kabisa kwamba hii operation ya pili kwa sababu ni kubwa, mnaweza kuamua, mnaweza mkafanyia Jakaya Kikwete au mkapelekwa nje ya nchi. Kuna India, kuna hospitali, lakini pia ni South Africa. Baada ya hapo mume wangu bado alisimama kwenye imani. Nakumbuka tulivyofika nyumbani, sijui ilikuwa ni jaribu, nilizidiwa zaidi, nikawa siwezi kuongea wala kutembea, na ile hali ya kusheki ilizidi. Kwa hiyo sasa kilichotokea, huyu mtumishi wa Bwana kwa imani kuwa alijifungia ndani, akaanza kuomba huku akiwa ameshirikisha chuo kizima watumishi wa Mungu wakiendelea kumuomba Mungu. Na ninaweza nikasema kwamba walipigiwa simu Tanzania nzima, vyuo vya Biblia na baadhi ya makanisa hadi Zanzibar, walikuwa wanaomba kwa ajili yangu. Namshukuru Mungu, maombi ya watakatifu Bwana alijibu. Nikiwa katika hali ile ngumu, nilichokiona ni roho ya mauti. Na nakumbuka niliwahi kumwambia mume wangu kwamba ninaona safari yangu. Akasema kwa jina la Yesu ninabatilisha maneno nayoongea. Ninamwamini Mungu, ninachokiona ndani yako ni uhai, haijalishi ni hali gani unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kiwa katika hali ile ngumu sana isiyo na maelezo.
Nakumbuka kabla ya kuinuka, hali nyingine iliyokuja kutokea ni ngumu zaidi, nilikuja nilizidiwa. Na sio kabla sijazidiwa, sijui Roho Mtakatifu alikuwa ananiandaa. Nakumbuka nilikuwa saa 12 jioni, hapo hapo nikiwa kwenye hali ya maumivu. Ghafla Roho wa Mungu alinishuhudia niombe. Nikaanza kuomba, nikahamishwa, nikawa nanena kwa lugha mpaka saa 7 usiku. Ilipofika mida ya saa 7 usiku, ghafla nikaona kama ninakata pumzi, yani nilishiwa tu nguvu, nikapumua kwa nguvu. Sasa kipindi hicho mume wangu naye alikuwa anaomba. Pale naona ndio Roho Mtakatifu alivuvia ndani yake. Akaanza kuomba kwa nguvu zaidi. Akaomba akanena mpaka saa 12 au saa 1 asubuhi. Na akiwa ananiombea mimi nilikuwa sielewi nini kinachoendelea. Yaani kabisa sikujua tena katika dunia nini kinachoendelea. Ninachojua tu ile saa 7 nilivyoomba ilikuwa kama ndio nimeondoka. Yaani kama vile nilikufa. Lakini kwa neema ya Mungu ilipofika saa 12, mida saa 12 saa 1 asubuhi, mtumishi wa Bwana wakati kati ya maombi anasema kwamba aliona mkono kama mkono wa Yesu umeshuka ukanigusa hivi. Na pale pale nilizinduka. Kuzinduka, mawasiliano nilikuwa nayasikia huku juu, lakini huku chini sina mawasiliano. Alichofanya yeye, alinichukua akanipeleka hospitali tena Benjamin Mkapa. Wakanicheki, na baadaye yani nilikuwa na shinda na sindano. Sasa sijui ndio wanataka si waone kama ni mawasiliano ho vipi. Na wakawa wananichoma masindano makali ili kurudisha angalau mfumo ule wa mawasiliano. Na pale pale chuoni kwetu kuna dispensary, walijitahidi sana wale watumishi wa Mungu. Cha kushangaza, kuna wakati unaona yale mawasiliano kama anarudi, lakini anakuja maumivu makali sana ambaye sina maelezo naye. Baada ya maombi ya muda mrefu nikarudishiwa mawasiliano nusu. Kwa hiyo ikawa kama vile mawasiliano anarudi akaja mpaka eneo hili. Kwa eneo la chini nikawa nahisi kuna uzito bado. Kwa mashahidi wakifika pale nyumbani, nina kiti hiki cha kusukuma cha matairi, maana kwa kuna wakati siwezi kutembea wala kuongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliendelea kuingilia kati kupitia maombi ya watakatifu wake. Baadaye nikiwa naendelea na maombi, ghafla nikarudi mawasiliano upande mmoja. Na nakumbuka wakati mawasiliano yarudi upande mmoja, ndipo Bwana aliposema na mimi kwamba nimekuponya. Na niliposhuhudiwa kuwa nimekuponya, mimi akili yangu na mawazo yangu yalikuja, nikasema mbona bado najisikia maumivu? Lakini sauti ya ndani inaniambia kwamba umeshapona. Sasa kulikuwa na mvutano wa imani yangu na ile sauti ya Mungu. Kama mnakumbuka jana niliimba wimbo unaosema nimekuita unitumikie mwanangu. Ule wimbo baadaye Mungu alipoona kama imani yangu inayumba na kama kuna hofu fulani, ndo alinipa ule ujumbe. Baada ya hatua ile, neno la ndani lilikuja ndani yangu ni kumshukuru Mungu. Nitaimba wimbo wa leo wa shukrani ambao niliinuka nienda studio naimba huku na sheki. Na nilienda kushukuru. Nakumbuka siku wakati nashukuru na watumishi wa Mungu akiwepo. Nilikuwa naimba kwa shida, lakini huku upande mmoja bado nilikuwa na shida ya mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa hali ile kuna wengine hawakunielewa wakati nashukuru, wakaniambia mama, wewe bado unaumwa, unakuja kumshukuru Mungu hata kuongea uwezi. Na kweli niliongea mbele ya hadhara kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa ameshaniponya. Hapo siwezi kutembea, najivuta na nasheki kabisa, yani upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka niwatie moyo. Nilipoenda kumshukuru Mungu katika hali ile, ndipo Mungu alidhihirisha utukufu wake na kuniponya kabisa. Na siku ya leo mnaniona ninamsifu Mungu na kumtukuza yule aliyenitoa mautini na kunirudisha uzimani. Na nakumbuka ilipofika mwezi wa 6 Tarehe 1 mwezi wa 6 ndio siku ambaye kabisa naona kabisa mawasiliano ya mwili wangu yamerudi na nimepokea uzima. Na ninavyosema sidhani sana kama nimebeba mle vyeti vyangu, ningekuthibitishia naeleza yako kwenye vyeti halisi vya madaktari. Kwa nini nimeshuhudia ushuhuda huu? Inawezekana uko mahala hapa madaktari wamekuambia una tatizo gumu na umeona kabisa kwa namna ya kibinadamu kwamba hili kwa akili zangu sitaweza kuvuka. Ninataka nikwambie yuko Mungu aliye hai anayeweza kututoa mautini na kuturudisha uzimani. Haleluya. Mimi ninayeongea leo ni muujiza unaoishi. Ukifika chuoni Dodoma ukauliza historia ya Melina Mkangala au mama mchungaji Mkangala, utaelezwa historia nyingine. Maisha yangu ni Yesu. Unavyoniona leo, siku chache au miezi michache iliyopita nilikuwa si kama hivi. Lakini Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemwabudu amefanya jambo jipya ndani ya maisha yangu na ataenda kutenda kwako wewe unayepitia jaribu au pito. Shuhuda yangu ni ndefu, nina shuhuda nyingi, lakini leo tuishie hapa kwa shuhuda hii fupi. Nataka nikwambie, haijalishi jambo gani unapitia, haijalishi ugonjwa gani unapitia, yuko Mungu anayeweza kutengeneza historia mpya katika maisha yako. Mimi Melina leo sikustahili hata kufika leo tarehe 30 mwezi wa 12. Kwa hali ya kawaida ninaona muujiza, na ndio maana kuna wakati nina furaha ninapomtafakari Mungu na kuendelea kuona pumzi, ninamshangaa Mungu. Ewe mtu wa Mungu, tafute Bwana anapatikana, mwite yeye maana yu karibu. Neno la Mungu linasema kupitia Isaya 55 mstari wa 6, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu. Nataka nikwambie, kama una jambo gumu lolote unalopitia, siku ya leo ndio siku ya uzima wako. Muamini Mungu. Hata wewe unasikia ulioko nje, nataka nikwambie mara hapa yuko Mungu aliye hai ambaye anaweza kutengeneza historia yako. Haijalishi ni pito gani unapitia. Haleluya, yuko Mungu aliye hai anaweza akabadilisha maisha yako. Tenda kuimba wimbo unasema, Mungu Baba nakushukuru. Haleluya.
Yesu basi. Shukuru Yesu kwa ajili ya ushuhuda huu.